Nimekumbuka mfano huu kwa sababu Biblia imetufundisha kuchagua mambo yetu kwa busara na kuamua kwa hekima. Na leo ninatamani niongee juu ya jambo moja, hasa kwa vijana. Hili ni la vijana. Wiki hii ambapo kuna maadhimisho ya siku kuu ya vijana duniani. Unapokutana na mtu anakuambia usimhurumie mtu. Yaani kijana amemuumiza mtoto wa watu, amemtia mimba, halafu unakutana na mhubiri motivation hawa siku hizi wa michongo, na wakati wengine wamevaa kola, anakuambia usioe mtu kwa kumhurumia kwa sababu umezaa naye. Chinga. Hivi huruma ya Mungu wa utatu inadai nini? Yesu Kristo wa Biblia alipotuoa sisi kama tukawa wake zake, yeye akawa bwana wa kanisa. Huruma ile sisi tulikuwa tunastahili. Hivi maana yake nini? Watu wanaofundisha utumbo na injili za kuungaunga ndio wanaopewa nafasi hata kwenye mimbari, ukiachana na wao wa kwenye mitandao. Watoto wetu wanayachukua haya mambo tunayowafundisha, vijana wetu wanachukua hivi vistari vidogo vidogo kama vilivyo, wanaenda kuvifanyia kazi. Tuna watu ambao hawafundishi kitu kizima kwa ajili ya kumsaidia mtu. Mtu anatibiwa kutokana na jinsi anavyoumwa. Haiwezekani kila mtu awe na biashara ya kumwambia eti usimhurumie mtu. Huruma ya Mungu wa utatu. Nieleze mtu yoyote ambaye Yesu Kristo wa Biblia alimsaidia pasipo kumhurumia. Alimhurumia kwanza. Kwa swala la huruma linatokana na ile hali ya ubinadamu, sio swala la rohoni, swala la ubinadamu. Nimemtendea huyu mtu hivi, future maisha yake itakuwaje? Lakini kwa sababu siku hizi tunataka mahubiri na mafundisho yanayoleta sadaka, mahubiri matamu matamu yanayoleta followers kwenye mtandao, tunawafuga watu kama hawa ndani ya kanisa na ndani ya jamii, kufundisha mambo ya kipuzipuzi yasiyomjenga mtu kiroho na hata kitaifa na hata kibinadamu. Sasa mimi inaniumiza kwa sababu vijana hawa hawajui kuchanganua mambo. Vijana wanachukua kistari kidogo, kipisi kidogo, sio ujumla wa fundisho, wanaenda kukifanyia kazi. Tunakuwa